Tunaanzia taarifa za Jumapili ya mwisho wa mwaka 2019 katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo waumini wa kanisa la ACK St Matthews walifika kwa wingi kutoa shukrani zao kwa Maulana kwa mwaka 2019 ambao unakaribia utepeni.
There are so many issues affecting this nation in terms of economy, and therefore our center should be more of what are we supposed, what should our nation benefit from, than fighting for issues like politics which are of no benefit for now.
Hapa jijini Nairobi, waumini walimiminika katika kanisa la Holy Family Basilica kusikiza ujumbe wa kufunga mwaka.
Tunapofungua mwaka haswa kwa familia ni yule nimesema tuweze kujenga ile mizizi ya upendo, tuweze kurudiana pamoja kama familia, kama taifa, tuweze kujishughulisha na nia na mahitaji ya kila mmoja wetu.
Leo ni Jumapili ya mwisho, tumekuja kurudishia Mungu shukurani, tumwambie ni asanti. Tukianza mwaka ya 2020 tuanze pamoja na yeye.
Tumaini hapo kwamba economy itakuwa nzuri na Mungu yuko na sisi kama Wakenya kwa sababu ya ile bidii ambayo tuko nayo.
Honor them. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika kanisa la All Saints Cathedral hali ilikuwa hiyo hiyo, huku wito ukitolewa kwa waumini kuendelea kumtumainia Mungu mwaka ujao kama ilivyokuwa mwaka huu.
As we transition into the new year, it is important for Kenyans to recognize that this country actually belongs to God. Without God, then our foundations are very shaky. We want to encourage every single member of this country, every single citizen of this nation, to realize that God is so critical and the place of faith is so crucial in propelling us into prosperity as we turn into the new year.
Katika kanisa la Christ is the Answer Ministry CITAM Valley Road, mamia walikusanyika huku nyimbo za kusifu Mungu kwa mwaka 2019 zikiremba anga. Ujumbe ukiwa ni wa kusifu Mungu kwa kile ametenda mwaka huu.
God has granted us peace as a nation, and we want to tell God thank you. As individuals, God has been gracious to us. He has provided for all that we needed. So sometimes we look at the things we don't have, but look at the things God has done for us. If we sat down to look at the things God has done for us, we would be amazed.
Katika maeneo ya bustani kulishuhudiwa idadi ndogo ya watu kando na ilivyokuwa siku ya Krismasi, huku hali ya uchumi ikilaumiwa kwa hilo.
Saa zingine hata mzazi anakuja na watoto anawanunulia tu chips, yeye anabaki tu akuli, sijui ni watoto tu, nalazimisha customer tena tu ndio atakula hata hiyo chips. Tena customer mwenyewe na watoto wake anawanunulia chips wagawane, sijui ni pesa hawana ama ni nini, sielewi.
Huku wengi wakisubiri mwaka ujao wa 2020 kwa hamu na gamu, ni matumaini yao kuwa hali itakuwa tofauti kuliko jinsi ilivyokuwa mwaka huu, kulingana na jumbe ambazo zimetolewa na wahubiri kutoka katika sehemu mbalimbali. Dan Kaburu, K24, Weekend.